Wewe kupeleka hospitali.
Mimi nitaongelea mada mbili peke yake. Taongelea mada ya corruption na mada ya Bwekse Bwekse Sakaja. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, corruption Ruto hawezi malizana nayo. And Ruto inafaa jue Ruto na kutuma Kakamega kwa baraza. Enda ushike huyo jamaa atoe pesa ya Ketraco. Na kutuma kwa Waluke, shika yeye atoe pesa ya mahindi. Na kutuma kwa Anne Waiguru, shika yeye atoe pesa yetu ya NYS. Na kutuma pia kwa Gachagua ile 200 million ulimrudishia. Kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa amesema Gachagua ako na kesi ya kujibu kotini. Wakati ulilambishwa Biblia ukaona Gachagua ni msafi kama pamba, ukachukua hiyo pesa ukamrudishia. So Ruto, wewe ndio captain wa corruption. Hii maneno unasukuma kwa viongozi wetu wa Western. Juzi Natembeya umeshika ukaweka hapa ndani. Leo hii former governor wa Bungoma amekuwa kotini kwa sababu huyu mtu wa spika Wetangula, wewe spika Wetangula, fanya hivyo ukijua hawajavunja bunge. Ukivunja bunge, kampeni zako uende Uganda, uende Uganda. Pale Bungoma kuna wanaume kama wewe, si unasema umekomaa tangu umekaa kwa serikali 40 years, nionyeshe ile choo umejenga Bungoma. Choo choo Bungoma, zile choo ziko zote Raila Odinga ndiye amejenga huko.
Yaani Bungoma wanapupua wapi? Kuna mtu wa Bungoma kona kabisa. Swali ama nini?
Mr. Speaker, ni swali.
Yes, kuja kuja kuja.
Ni swali. Mr. Speaker, Mr.
Order, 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 order.
Speaker, ni swali na before niulize swali, niko na point of information.
Ask me question. Don't inform me.
Nuru, mimi ni mkaaji wa Bungoma. Umesimama mbele ya media kusema sisi watu wa Bungoma hatuna choo.
Usiponiuliza. Enda ukae pale.
Wacha
Nimesema Mr. Speaker nijibu memba akiwa hapa.
information, information.
Wacha nikujibu ukiwa hapa.
Order, order.
Nimesema tangu Wetangula ingie kwa tangu Wetangula kuwa kwa uongozi, hajawahi jenga choo Bungoma.
Sawa, sawa.
Zile choo ziko Bungoma ni Raila Odinga amejenga huko.
Sawa, sawa, sawa.
Mko na choo lakini si ya Wetangula.
Sawa, sawa. Hapo ni Nuru, mimi ni mkaaji wa Bungoma.
Si ni ukweli?
Nuru,
Order, msikize. Order, order, order.
Nuru, mimi ni mkaaji wa Bungoma.
Order kwa Bungoma.
Na ningependa kukuambia hivi mbele ya wanabunge.
Okay, eka sauti.
Ningependa kuambia hivi mbele ya wanabunge.
Order, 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 order.
Ni vizuri vile unaongea. Sikatani nayo. Lakini mimi nakatana na kitu moja. Kuspread propaganda yenye haiko na mwelekeo sio mzuri.
Aende ukae pale.
Kukuja mbele ya media kusema Wetangula hajawahi jenga choo Bungoma. Kwani sisi ni maendeleo ya Bungoma ni choo ndio kukulu.
Na si mnakulanga? Kwani ukikula si lazima ukuni?
Heshimiane bana.
No, sawa, sawa. Rudi koni.
Hapo debate ongea kitu yenye inamata bana.
Mr. Speaker, go and sit there.
Ukigusa Wetangula na kuanza kuongea vile unaongea hivi, utakuja kwa sana wewe.
Enda ukae huko. Mr. Speaker,
Rudi pale.
Maneno ya Wetangula wachana nayo.
Order, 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 rudi pale.
Mr. Speaker, hawa ndio magoons Wetangula amepanda kwa hii bunge.
Rudi pale.
Na sisi tunawaambia ukweli. Wetangula, Mr. Speaker, amekaa for long kwa government. Ile kitu anaweza kujivunia amefanya Bungoma ni kutoa kwa Askari Kombo kwa siasa, kutoa Mukhisa Kituyi kwa siasa. Sasa hii ana target Eugene Wamalwa na George Natembeya na Wangamati, kwa sababu ameshajua watu wa Bungoma wameerefuka, hawataki kusema ati Papa wa Roma, Papa wa Roma, na akienda Bungoma ananunua mipini wanavunja naye miguu.
But Nuru Okanga, Nuru Okanga.
Kwani
Musikali Kombo alitoka kwa siasa mwaka gani?
siye Wetangula ndiye alimtoa kwa siasa?
No, no, no.
Ni Wetangula.
Musikali no, no, Nuru. Musikali Kombo alitoka kwa siasa 2007. Na Musikali Kombo ndiye alikuwa chairman wa Wetangula akianguka.
Enda kwa Wetangula alimfanyia nini? Alimfanyia nini?
Musikali Kombo ndiye alikuwa chairman wa Wetangula.
Wetangula alimfanyia nini?
Sikiza Nuru.
Before anguka alimfanyia nini?
Hakuna kitu alimfanyia.
Wewe ndio hujui.
Wewe ndio hujui.
Mimi nakaa Bungoma, wewe ni mtu wa Busia.
Order, mimi najua Bungoma bwana.
Busia na Kakamega imeshikana.
Nuru, order, order, Nuru, sikiza. Nuru, usikuje hapa na propaganda.
Sawa.
Order, order, order. Order. Usikuje hapa we, order. Usikuje hapa na propaganda. Sikiza. Sikiza, sikiza, order, order.
Hey.
Order. Hautakuja hapa na propaganda alafu iendelee hapa.
Hey.
Order. Order Nuru. Hautakuja hapa na propaganda. Musikali Kombo Musikali, sikiza. Musikali Common alikuwa chairman wa nani? Wetangula 207. Na out of 8, out of 9 eneo bunge za Bungoma, Musikali Common alianguka peke yake na yeye alikuwa chairman.
Mr. Speaker, Mr.
207 kwa election na yeye alikuwa chairman.
Speaker, hiyo that is my opinion.
Aliangusha na nani? Aliangusha na nani?
That is my opinion.
Mimi naongea fact.
Facts gani?
We, no.
Mr. Speaker, asante sana. Mr. Speaker, tukiongea mambo ya Wetangula, mimi najua Wetangula kukuliko wewe. Mimi nimepakana.
We, Nuru tulia, tulia. Bwana, you don't heckle here. Just keep quiet. Usiheckle hapa. Nuru ongea.
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi naongea nikiwa na confidence full. Wetangula amekaa kwa serikali almost 40 years. Mwenyewe alisema aliingia kwa serikali 1992 82. Hesabu hiyo miaka ni ngapi? Leo hii Webuye Pan Paper iko eneo gani? Bungoma County. Saa hii hiyo kampuni inapiga kutu. Wetangula ni spika. Tangu Wetangula kuwa spika, ameandika watu wangapi Bungoma? Tangu Wetangula akuwe spika, amepewa vyeo akapeleka kwa nyumba yake. Na Kumicha, sitaki kusema hapo mambo ya Nakhumicha. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, watu wawili Western wameharibu uchumi wa Western. Musalia Mudavadi, Moses Wetangula. Na hawa watu na saa hii Mr. Speaker wameona George Natembeya, Eugene Wamalwa, Wangamati. Hata for information Mr. Speaker, ile kiwanja Ruto alienda kufanyia Madaraka Day, unajua ni Wangamati ndiye aling'ang'ana hiyo kiwanja ikajengwa. Wetangula hakuna kitu anaweza jivunia nayo Bungoma. Who is Wetangula is Bungoma County. Wetangula kazi yake ni uguni tu na kupiga watu mipini. Saa hii Mr.
Order, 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 order.
Speaker, nikimalizia Mr.
Nuru tulia. Tulia, tulia.
Speaker, when I'm finishing my point.
Nuru. We, Nuru tulia. We member. Nimesema kama uko na swali inua mkono. Usiheckle hapo. Kama uko na swali inua mkono.
Nikimalizia Speaker, juzi juzi Wetangula MCA wa eneo yake alikufa. Wetangula amesema huko hata hakuna mtu anaenda kukampeni huko, hata watu watapigwa mipini. Kwani yeye ndiye aliunda hii mipini? Unaweza unda mipini upige mtu na upigwe, na tutampiga Wetangula wewe, tutakuchapa cha huku Eli, hata kama wewe ni spika. Wacha nigusie Sakaja dakika moja. Mr. Speaker, Sakaja inafaa aende nyumbani. Nataka nishauri Raila Odinga, toka kwa mambo ya Sakaja, wachane nayo kabisa. Sakaja asikuja kukupaka uchafu. Project zinaendelea hapa, walikuja wakafanya hapa miradi zimekwama. Hata watu wetu hapa, wamama, wasichana wetu wamefungiwa manyumba, wamefanya hapa kazi, hawajalipwa pesa. Wengine wameenda kwa mwezi hawana pesa ya always. Alafu wewe unasema ati Sakaja asiende. Sakaja inafaa aende nyumbani, na Sakaja kazi yake ni mbwekse mbwekse na kukunywa bangi, hiyo bangi kupeleka nyumbani. Na kuna kamjinga kengine pia anatembeaga nako kanaitwa Msiria. Kazi ya Msiria ni kutembea kwa mabaa kuchukua pesa. Hiyo ujinga fanyia huko town. Ukikanyaga Soweto hapa wewe, don't step this Soweto. Ukijaribu tunanyoa akili yako. Wewe ndio unajua mwenye atakuwa gavana.